Wela, karibu mtazamaji katika dondoo za magazeti kwa siku hii ya leo ya tarehe 4 siku ya Jumatatu mwaka ni wa 2015. Gazeti Habari Leo lenyewe linaandika kanisa RC laimarisha ulinzi kukabili ugaidi, sasa waumini wakaguliwa kwa vifaa maalumu, pia launda kamati kwa ajili ya ulinzi wa kanisa. Hili ni gazeti la Habari Leo. Lakini vile vile miradi ya umeme ya REA kutolipwa fidia. Habari zote hizi mbili zimeandikwa kwa kina katika ukurasa wake wa pili. Gazeti Uhuru. Uhuru lenyewe linaandika sita arusha kombora, afanya ibada maalumu kulivusha bunge la katiba. Kombani, Kafulila, kibajaji wamsindikiza kanisani. Wadaiwa sugu vyuo vikuu kutopewa hati za kusafiria. Nyalandu asema mifugo ya nje itaifishwe. Hili ni gazeti la Uhuru ukurasa wake wa kwanza. Gazeti la Nipashe, habari kubwa ni ile inayosema mgomo tena, madereva wasema leo hakuna basi barabarani nchi nzima. Mboya asema kuporomoka shilingi nchini shakani. Waandishi wamlilia Kikwete miswada takwimu mtandao. Hili ni gazeti la Nipashe. Hizo ndo habari zilizopewa uzito wa kipekee katika gazeti hili. Tugeukie katika magazeti maalumu haya ambayo yanaandika habari za burudani na michezo. Gazeti la Champion. Champion, habari kubwa ni ile inayosema Tambwe aipa zawadi Simba, ni siku moja tu baada ya Yanga kutolewa CAF. Pujin asema Eto'o wana bahati tu. Mnyama achinja Kupnovich aipigia goti Yanga. Hili ni gazeti la Champion kurasa zake za kwanza. Bingwa lenyewe linaandika habari kubwa ni ile inayosema Ngasa afuta jina la Okwi Tunisia. Pujin ataja kilichoiua Yanga. Barcelona ya wataka wenye Wayne Rooney, Mata, Herrera na Silva. Habari hii kwa kina ni ukurasa wa 11. Chelsea bingwa England. Hili ni gazeti la Bingwa maarufu kwa michezo na burudani. Lakini katika gazeti la Habari Leo lenyewe linaandika Simba yaiua Azam, Chelsea bingwa England, Mayweather amtwanga Pacquiao. Hili ni gazeti la Habari Leo kurasa za michezo na burudani. Gazeti Uhuru, Mayweather amtuliza Pacquiao kimya kimya. Hii ni ukurasa wa 12. Simba yafufua matumaini. Hili ni gazeti la Uhuru ukurasa wake wa nyuma kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Tuhitimishe dondoo za magazeti kwa siku hii ya leo katika awamu hii ya kwanza ya kipindi cha Jambo Tanzania, ile inayosema Kopnovich aiangukia Yanga, Pacquiao alipigana akiwa mgonjwa. Hii ni kauli ya promota, na hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha mabondia hawa wawili Manny Pacquiao pamoja na Floyd Mayweather wakiwa ulingoni.